Asante sana Florian Loimam Kaijage kutoka katika studio zetu za Azam TV zilizopo barabara ya Mandela, maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ambalo pilika pilika kubwa leo zinaelekezwa hapa katika uwanja wa Taifa, mchezo wa Ngao ya Jamii. Na kama ambavyo unaweza kuona maeneo ya Temeke haya, eneo ambalo upo uwanja wa Taifa. Na sasa moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa, Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa Ngao ya Jamii. Na kumbuka kwamba huu ni ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Uwezo wa timu zao. Angalia washabiki hawa Dar es Salaam ambaye alirejea baada ya muda mrefu kwa akifundisha kikosi cha
Na Yanga kwa sasa wamebaki watani wa jadi pamoja. Hii ndio kusema kwamba tarehe kama hii na tano ya mapato huenda katika shughuli. Kipute kimekwisha anza na sina shaka kila timu sasa inataraji kuonyesha kile ambacho walichojaliwa. Azam 0 Yanga 0.
sasa hivi atakuwa anaitwa labda Steve Azam au
Kana watu huwa wanabadilisha dini na hata timu pia siku hizi unaruhusiwa kubadili. Kijana ameona aheri ya lawama, ngoja nende huku, inawezekana ndo kuna mambo mazuri. Kanyaga mpira sasa, nageuka, cheza tena mpira pembeni huku, Msuva, goal!
huyo ndo Grayson Santos Santana, mwite Jaja. Haruna Niyonzima fundi anaweka sumu moja nzuri kabisa, Msuva anaweka ndani, anaugonga kidogo sana Jaja, uliandikia Dar es Salaam Young African gol la uongozi kwenye mchezo huo leo.
Kwa sisi watu tunayeshughulika na masuala haya kabumbu, mashabiki wamenyanyuka sasa, walikuwa kimya kwa muda mrefu. Huyo ni Jaja Gerson Jaja
Alikuwa anaingia
kwenda na ananyanyua mpira kule.
Jaja gol la kifundi.
Jaja anaandika la pili. Nisema kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua sana funga.
Angalia na ambavyo alikuwa ameingia uchovu mpira. Mwadini Ali Mwadini kwa na nafasi hata chembe kuweza kucheza, alitisha kama atapiga shoti, lakini akauinua kidogo kiufundi. Hapa sasa nikaliki kusema huyu ni Brazil. Hapa sasa inadirisha huyu ni Brazil. Salvador Edward akiwa na kocha wa Brazil Marcio Maximo Hizi Leonardo akizungumza. Messi Ponda anamwambia watu ngoma inapigwa uwanjani. Huyo ndio jaji.
Sasa ndio pazia la ligi kuu ya soka Tanzania bara ndio limefuliwa ya makweli. Waswahili wanasema dhahabu ni nzuri, lakini ukikana mbali. Kutoka Brazil Tanzania si jambo dogo. Mashabiki wa timu ya Yanga hao zenye mashabiki wengi, unaweza pia ukapata dhoruba kutokana na wingi wa watu tu waliofurika. Madini leo watu wamefurika kwa wingi. Kuja mtu mmoja kutoka Uganda, mechi ya URA na Simba, alipokuta ule umati wa Simba uliofurika akasema, Tanzania mnapenda mpira. Kwenda kule hatari katika lango lile, hatari katika lango la Azam, gol!
Nika goli la tatu Agrey Morris Ambrosi amebaki anauangalia tu Msuva, anauliza nini sasa? Tena upande ule ule wa mashabiki wa klabu ambayo imefungwa goli la tatu. Uliingizwa mpira mmoja, Simon Epigodi Msuva alikuwa amebaki yeye na mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Mwadini Ali Mwadini akafyatuka kupiga karate, akamkosa Epigodi Msuva. Msuva akaukuta mpira kana kwamba amepewa zawadi, akapasia nyavu taratibu kabisa, mpira ukaenda kwa
Hakika kitaungua kama ambavyo unavyoweza kuona hapo. Nurdini sina shaka anaambia Dida, wewe ndio umetuwezesha sana. Kwa hiyo pana shaka yoyote, napiga picha. Young Africans, mafundi wetu wangekuwa wamejipanga sana, tungewapigia mpaka ule wimbo wa Young Africa. Ni haki yao, wamestahili kupata ushindi wa mabao matatu kwa kandanda lililoonekana.